Ni hatima. Nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Na tumeendelea na neno la Mungu tangu tumeanza, na asubuhi ya leo tunaangalia nidhamu kama daraja. Sio nidhamu inatengenezwa. Hiyo nidhamu inatengenezwa ni ya jana. Leo tunaendelea na nidhamu kama daraja. Nidhamu kama daraja. Na ninaomba sana tafadhali usome pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 39. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 21. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 39 mstari wa 6 mpaka wa 21. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema, akayaacha yote aliyokuwa nayo, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu chochote, hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akazidi kusema naye na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikiliza alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia atoke nje. Naomba niruke, nitasoma ule mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Naomba niishie hapo. Naomba usome pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 41 mstari wa 41 mpaka wa 52. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 41 mstari wa 41 mpaka wa 52. Biblia inasema hivi: Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mikononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yangu mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenati-Penea, akamwoza Asenati binti Potifera kuhani wa Oni, akawa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula cha miaka ile 7 katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji akaweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenati binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia.
Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zote za nyumba ya baba yangu. Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zote za nyumba ya baba yangu. Na wa pili akamuita jina lake Efraim, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu wa rehema, Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Unapenda kusema na kanisa lako waziwazi. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Na asante kwa ajili ya watoto wako hawa walioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Mwokozi wa ulimwengu, useme nasi waziwazi, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, useme nasi tukusikie, kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, wewe ni Mungu uokoae na njia za kutoka mautini zina wewe, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, ninawakaribisha katika neno la Mungu asubuhi ya leo, na neno ambalo tumesoma katika kitabu cha Mwanzo na kichwa chetu kinachosema nidhamu ni hatima, discipline is destiny. Na hii ni tafakari ya Kwaresma ya mwaka huu, kama ambavyo neno kuu linasema zitafakarini njia zenu, consider your ways. Na tunayo kauli mbiu yetu ya Kwaresma ya mwaka huu ambayo tunasema unaweza ukawa na hekima kama ya Solomoni, ukawa na miujiza kama ya Musa, ukawa na imani kama ya Ibrahimu, ukawa na nguvu ya kivita kama ya Joshua, lakini kama hauna nidhamu au adabu kama ya Yusufu, utaishia kwenye msukosuko wa maisha. Kwa hiyo maisha yako yanategemea sana nidhamu binafsi, na nidhamu imebeba financial freedom na economic freedom, imebeba uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha katika maisha yako ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunataka kumwangalia Yusufu. Nataka kumwangalia Yusufu ambaye katika Biblia ni miongoni mwa watu walioweza kuilisha dunia, mtu aliyefikia dunia. Na tuna watu ambao wanaishia kuifikia kijiji, kwanza kijiji mbali. Kuna wanaoishia kuifikia familia yao, yaani mtu anaishia pale pale kwenye familia. Kuna wanaopata nafasi ya kuishia kijiji, kuna wengine wanaishia maono yao yanaweza yakaleta impact kwenye wilaya labda, wengine mkoani, wengine taifa, wengine ukanda kama East Africa. Lakini sasa Yusufu ni miongoni mwa watu walioigusa dunia. Na pale tulipoweka quotation ya kwamba usipokuwa na nidhamu kama ya Yusufu, tumenukuu Ibrahimu, sawa, tumenukuu Musa, Joshua na wengine. Lakini nidhamu katika Biblia, mtu aliye na kiwango cha nidhamu ambayo tunaweza tukaielezea katika Biblia, mbali na Musa, mbali na Ibrahim, mbali na Yoshua, ni Yusufu. Yusufu alikuwa na discipline ya aina yake. Na Yusufu huyu katika kitabu cha Mwanzo, wale wa theolojia wanajua ni taswira ya Yesu Kristo. Tumesoma theolojia, wale wa theolojia wanafahamu. Nasema Yusufu ni taswira ya Yesu Kristo katika Agano Jipya, kwa sababu ni Yusufu aliyeweza kuilisha dunia na kuifikia dunia na akawalisha kwa chakula. Na Yesu Kristo aliweza kuilisha dunia pia kwa mwili wake, akisema twaeni mle, hii ndiyo mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, na twaeni mnywe, hii ni damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu. Kwa hiyo mwanadamu mwenye kiwango cha kuthubutu kufanya reference katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Agano Jipya na Agano la Kale, ni Yusufu peke yake. Alikuwa na high discipline na ndiye mtu ambaye aliweza kuifikia dunia kwa kuilisha kwa chakula miaka 7. Si kuilisha dunia kwa siku 2 3, miaka 7 akailisha dunia. Reference yake ni kubwa sana katika Biblia. Mpaka sasa hakuna bilionea wala tajiri anayeweza kuilisha dunia kwa miaka hii. Yaani dunia itulie, mabilions ya watu watulie, wale na kunywa kwa miaka 7. Ni Yusufu peke yake. Lakini uwezo huu mkubwa namna hii ambao haupo tena duniani leo, na hatujapata mtu mwingine anayeweza kushikilia hiyo nafasi yake, kilichompeleka hapo ni discipline, nidhamu. Nidhamu iliyomfikisha hapo. Wapendwa mabibi na mabwana, katika maisha yako ya kawaida, kati yako wewe na malengo yako, mafanikio yako, baraka zako, ndoto zako, kuna daraja. Na daraja hili linaitwa nidhamu. Kati yako wewe na pale unapoelekea, iwe kwenye taaluma, kufanikiwa katika taaluma, iwe kufanikiwa katika huduma, kufanikiwa katika siasa, kuna gap hapa katikati. Pana gap, pana bonde linaitwa bonde la mauti. Na hili bonde la mauti, kuvuka kwake, daraja lake ni nidhamu. Kila mafanikio, kila baraka, ili kufika mahali ambako plani zako zinafanikiwa, hapa katikati lazima ukutane na bonde la mauti, ama utumbukie katika mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Inawezekana ukakazana kazana kugaragara huko kwenye bonde la mauti ili utoke, lakini you will pay the cost of mistake indeed. You will never be the same. Hauwezi kuwa mtu yule. Nilishawahi kufundisha hapa nikasema, ukienda kuvunja benki ukapigwa risasi ukang'olewa jicho, baadaye ukaja ukaokoka na tukakuombea kwenye hii madhabahu, kusamehewa utasamehewa, mbinguni utaenda, lakini jicho lako halitarudi. You must pay the cost of mistake. Ukaendesha gari ukiwa mlevi, ukapata accident kwa sababu ya ulevi, ukakatwa mguu, ukaja kanisani kuokoka, baadaye utaendelea kuimba mapambio ukiwa unatembelea magongo, lakini si kwamba mara baada ya kuokoka utakuja kupata mguu mpya hapa kanisani. Never. You will remain the same and you have to pay the cost of mistake. Kwa hiyo discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Na kama watu wangelifahamu, unajua ninapozungumza juu ya nidhamu ni hatima, watu wengine kwenye Kwaresma hii anasema, mchungaji unafundisha adabu kwa umri huu. Hakuna mtu anapaswa kufundishwa adabu kama na dunia na maendeleo ya dunia. Watu waliowahi kufanya vitu vikatokea duniani ni wale ambao walitembea kwenye kiwango hicho cha nidhamu. Na nchi zilizoendelea haziulizi cheti. Nilisema tena hapa, Ulaya na Marekani, watu hawaulizi vyeti na makaratasi, watu wanauliza nidhamu. Nidhamu, discipline. Unaweza ukapata kazi kubwa na ukaaminiwa na ukaishi nchi zilizoendelea, si kwa sababu una cheti, ni kwa sababu una nidhamu. Na unaweza ukawa na vyeti vingi vilivyohakikishwa vikubwa kutoka Harvard University, lakini kama hauna nidhamu, useless.
Hakuna kitu ambacho utakitumia wala hawakuhitaji kwa kitu chochote, kwa sababu kampuni haiwezi kumpeleka mtu asiyekuwa na nidhamu, kwa kuwa kati ya mafanikio ya kampuni na mtu anayefanya kazi, kati ya mafanikio ya kampuni hapa katikati pana gap ambalo daraja lake peke yake ni discipline. Mwanasiasa anatakiwa kuwa na discipline. Kiongozi wa serikali lazima awe na discipline. Mchungaji kanisani lazima awe na discipline. Kwenye taasisi, kama ni taasisi yoyote, wale wafanyakazi lazima wawe na discipline. Kwa sababu kama ni hoteli, ili hoteli ifike kwenye baraka zake, kwenye achievement zake, na ile ndoto ya mwenye hoteli itimie, anahitaji mtu mwenye discipline. Hapa katikati pana gap. Huwezi kufika kwenye mafanikio, kwenye baraka kama hauna discipline. You will never reach the destiny. Sasa kwa nini makampuni yanawekeza yanakufa? Kwa nini miradi inakufa? Kwa nini mataasisi yanakufa? Yote yanatumbukia kwenye hiyo gap inaloitwa shimo la mauti au bonde la mauti. Yusufu alipofika Misri, ambako Mungu amemkusudia awe president, awe prime minister, awe waziri mkuu katika nchi hiyo, na amekusudiwa si tu kuwa waziri mkuu, kuilisha dunia. Na si tu kuilisha dunia, ni mpango wa Mungu Yusufu atumike kama daraja, awalete ndugu zake waje Misri. Mungu amekusudia kuwapa Waisraeli wajifunze teknolojia ya kilimo, lakini amekusudia kuwatengenezea hapo kama chuo. Amewawekea hard time, miaka zaidi ya 400 ya mateso Misri, kwa ajili ya kutengeneza maisha yao, kwa sababu hakuna namna ambavyo strong person, mtu anatengenezwa na nidhamu inatengenezwa. Na hiyo ilikuwa ni plani ya Mungu, na alishamwambia Ibrahim hawa watakwenda Misri na watakaa huko kwa miaka 400. Na ni Yusufu peke yake aliyekuwa amebeba hilo kusudi kubwa la Mungu la kiasi hicho. Lakini kabla ya kwenda, hapa katikati pana gap, akakutana na mke wa Potifa. Mke wa Potifa kisirani hapa katikati, na akamstopisha, akamtaka. Lakini kwa neema ya Mungu, hiyo discipline sasa ndio ile ambayo tumeweka bango. Nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Nataka kusema katika maisha ya kawaida, katika maisha ya kawaida ambayo mwanadamu anaweza akaishi hapa duniani pasipokuwa na discipline, pasipokuwa na nidhamu, huwezi kucross kwenye hilo daraja. Yeah. You may be Solomon in wisdom, or David in praise, or Abraham in faith, or Moses in miracle, or Joshua in war. If you are not Joseph in discipline, you will end up in destruction and life crisis. Your total economic and financial freedom are in your self-discipline and life discipline. Therefore, discipline is destiny. Kwa lugha ya Kiswahili nasema unaweza ukawa Suleimani, unaweza ukawa Solomon, unaweza ukawa na hekima kama Suleimani, au kusifu na kuabudu kama Daudi, au imani kama ya Ibrahimu, au miujiza kama ya Musa, au hodari wa vita kama Yoshua. Lakini kama hauna nidhamu kama Yusufu, mwisho wako utakuwa uharibifu na mgogoro wa maisha. Uhuru wako wa kifedha na kiuchumi uko kwenye nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Kwa hiyo nidhamu ni hatima. Hiyo ni falsafa ya Kwaresma hii. Na kama kuna siku ninaongelea hii falsafa hapa, ndio leo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Oh my God. Nilienda Gaborone huko Botswana, na nikaenda kwenye rehabilitation center huko rehab, nikakutana na kijana mmoja na alikuwa pale kwa ajili ya counseling, na mimi nilienda pale kwa huduma za kichungaji kwa ajili ya counseling. Na nikamuuliza ilikuwaje mpaka sasa hivi uko kwenye hizi nyumba na unaonekana kama ana mental, kwa hiyo anahitaji counseling. Alishatoka kwenye psychiatric, amekuwa kichaa mara nyingi na yuko pale kwa ajili ya kurecover. Namuuliza, Kwani una shida gani? Nini ilikuwaje mpaka ukafikia hapa? Anaambia mchungaji, nilikuwa nina bidii kwenye maisha yangu sana sana. Nilitamani kuwa profesa na nilijikita kwenye research sana. Tangu nikiwa mtoto nimesoma kwa kujituma sana sana. Yaani kwa kujituma sana. Na mama yangu na baba yangu walikuwa ni matajiri. Kwa hiyo walinisupport kwamba ninaweza kusoma mpaka nitakapohamua kufika. Kwa hiyo kuanzia chekechea niliunganisha mpaka PhD. Na baadaye kwa neema ya Mungu nikafaulu masomo yangu vizuri sana. Lakini nikataka kufanya kazi na World Bank kwenye mambo ya research, wanaposupport miradi ya project ya research ya magonjwa mapya yanayotokea na vitu kama hivyo. Na niliamua kufanya hivyo maana nilitamani mimi kufikia ulimwengu. Kwa hiyo nikawa nimeapply na nikasema sintafanya kazi mahali pengine popote. Kwa hiyo nika-apply World Bank kwenye hizo project zao. Na nilikuwa nimemaliza PhD. Nilisubiri kwa miaka miwili wakati naendelea kufuatilia hiyo kazi. Baba na mama wananiambia si unaweza kufanya kitu, nasema no, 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 my dream, mimi nataka kufanya kazi na World Bank. Kwa hiyo nikaenda, nikaenda, nikaenda. Kipindi hicho nikiwa nasubiria, ikatokea tu siku moja tu, nikachukua simu yangu hivyo nikasikia kwamba hivi watu wanavyosemaga kuna club, yani nimepata kama stress fulani hivi, najisikia lonely. Lakini kwa nini leo nisiamue nikaenda club? Nikampigia rafiki yangu, akaniambia bwana, hata mimi leo naenda club, kwa hiyo tafadhali unaweza ukaja tukashirikiana na nini na nini na nini. Kwa hiyo akaenda club za usiku, hizo mnazoziita night club. Alipofika night club, mziki hauchezi peke yako, akapatikana na mtu wa kucheza naye huko kwenye night club. Wakanywa pombe usiku kucha kule. Baadaye wakaondoka kwenda hotelini. Ana discipline ya wazazi, akurudi kwa wazazi, akaenda hoteli. Anasema tulipokwenda hotelini tumelala usiku, kumbe yule binti alikunywa pombe sana. Mimi nilikuwa na hela, mama yangu na baba yangu walikuwa wananipa hela, lakini pia na marafiki zangu wengine wafanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa na ile group ilikuwa ina watu wa pombe. Mimi nikanywa pombe kwa sababu na discipline yangu ya kusubiri na kwenda kufanya kazi World Bank. Lakini yule binti akawa anabugia. Sasa yule ni girlfriend nimempata hapo kwenye night club. Kwa hiyo alikunywa pombe sana, na tukaenda huko guest house au huko hotelini, tuka spend the night, the whole night. Na usiku, asubuhi naamka namtikisa tena, haamki usiku kwa sababu ya pombe, ama alipata hata attack au ni kitu gani, lakini asubuhi aliamka akiwa maiti. Kwa hiyo akanifia, ni camera system, kaenda kuripoti, ni case polisi, kaonekana tuligombana kwa sababu ni wapenzi. Mimi nawaambia mimi sio mpenzi, anasema itakuwa ulimuua na ulimnyonga kwa mto pengine ukamvizia usiku. Huu ni ugomvi wa mahaba. Kwa hiyo nikawa arrested, nikapelekwa, nikaanziwa kufanyia investigation. Hivyo nikajikuta nimekaa magereza miaka 25. Wakati ninakamatwa na wakati ule tunahangaika na hiyo kesi, mama yangu alinifuata gerezani akaniletea ile wiki ambayo ndio wiki ya kesi ya polisi, siku tatu. Yani nimepatikana na kesi leo, siku tatu baadaye barua yangu ya ajira ya World Bank imetoka. Kwa hiyo mama yangu ananiletea sero, ananiambia barua yako ya World Bank mwanangu, hii hapa ya wewe kuajiriwa. Na sasa angalia. Akaniambia nilipata hiyo shida, nimeenda, baba yangu na mama yangu wamehangaika na hiyo kesi, wamefanya kazi mpaka wamenitoa. Baada ya miaka 25 jaji amekuja kuthibitisha kwamba alilewa pombe na akafia kwenye pombe, lakini nilishapoteza 25 solid years. Kwa hiyo wakati ule mtu aliyekuwa labda na miaka 25 au 30 Alafu akapelekwa magereza miaka 25. Akirudi ni babu, shikamoo. Future yake haipo kati ya mafanikio. Na wewe uangalie, angalia vizuri. Mimi ni mlezi, naleaga vijana na nimewalea, lakini I'm very sorry for that. Nasikitika sana. Unapomuona huyu kama ana discipline kidogo hapa kanisani na ukaanza kuona kuna mahali anaenda, kesho na kesho kutwa anakujia na kuambia tayari nina matatizo. Baba mchungaji, father, sijui binti fulani ana ujauzito, nimezaa. Yaani na akishaniambia najua tu hii klaza hamna kitu tena hapo. Na kwa kweli hana mahali anaenda kiasi hicho. Atakuwa mtu wa kawaida tu, yani hivyo. Lakini wale watu wa kuifikia dunia ni wale waliotunza discipline yao sana kwa kiwango cha hali ya juu. Na niambia mchungaji, unasemaje? Nimesikitika kweli. Nimesomesha na kusomesha na unagharamia degree, PhD, master's degree, lakini baadhi yao waliosimama kwenye discipline unawaona mahali wanaenda, lakini ni kwa shida kubwa. Na unamwambia wewe, si nilikuokota ulikuwa huna baba huna mama, yatima. Yaani nimekusomesha kwa kikapu cha sadaka na ninatamani ufike pale. Leo unaniletea ujinga wa namna hii. Unanieleza nini? Ulisubutuje kwanza hata kufanya zinaa? Yaani ulisubutuje ukijua mchungaji Kimaro alinisomeshaga na kikapu cha sadaka? Ulisubutuje? Ah, unajua baba, unajua baba. Hivyo ninao wengi wa kujaza kikapu. Na najua hakuna mahali ambako wanaenda. Pale nilipotegemea waende, siwaoni wakifika hapo. Siwaoni wakifika hapo. Kwa maintenance ya discipline ni kubwa sana kwenye maisha ya kawaida. Nilikwenda Texas, Marekani. Nikakutana na mama mmoja Msenegal. Na nilimkuta kwenye ibada zetu za nyumba kwa nyumba. Kwa dada mmoja alinikaribisha nyumbani kwake. Na nikamkuta mle ndani anakuwepo tu. Akaomba kukutana na mimi kwenye huduma yangu ya kichungaji. Nikamwambia, kwani uko hapa unafanya nini? Akaniambia, mimi niko Marekani, lakini acha nikupe historia yangu. Nimezaliwa na mama yangu. Nisikilizeni sawa sawa. Discipline. Nimezaliwa na mama yangu nyumbani kwa bibi yangu. Nikazaliwa kwa wajomba. Kwa hiyo mama alinizaa from nowhere, sikumfahamu baba yangu. Na mama yangu akakaa kwa wajomba tukanyanyasika. Lakini kwa mjomba kuna baba yangu, kuna mjomba wangu ambaye ni padri wa Roman Catholic. Akanichukua kwenda kunisomesha. Nikakazana sana kusoma kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo na mjomba alinisomesha mpaka nikapata master's degree. Na nilipomaliza masomo yangu, yeye kwa taaluma ni nesi. Soma mpaka master's degree. Kwa hiyo ile master's degree mjomba aliniunganisha kanileta Marekani kusoma. Na nikasoma vizuri. Nikaja hapa nikarudia rudia mitihani ya nursing, nikasoma. Hivi ni msomi mkubwa sana hapa. Master's degree nursing Marekani. Nikapata mchumba hapa. Kijana mmoja akanipenda, mzungu. Akanisaidia wakati wa process, tukarudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kutoa mahari. Kwa hiyo tukarudi kwa ajili ya kutoa mahari. Kwa hiyo tulipokuja kutoa mahari, tukawa tumepanga kwamba tutafunga ndoa yetu. Na Mungu akatusaidia, alishanifailia, alishanisaidia, ni familia yenye uwezo. Kwa hiyo hata huwezi kuamini mchungaji, nimepata makaratasi na namba ya kufanya kazi Marekani hata kabla ya kufunga ndoa. Yaani nilishafailiwa, amenisaidia. Familia yao ni familia ambayo ina influence kubwa. Kwa hiyo tukafunga ndoa baadaye, tukaenda nyumbani, Tukaenda kumsaidia mama yangu kule kwa wajomba. Huyu mume wangu akaenda akanunua shamba kubwa, tukajenga nyumba, mama akahamia hapo, tukaishi. Kwa hiyo tukapanga, mume wangu alikuwa anakwenda kwenye training na mimi kuna training ambayo nilikuwa nahudhuria, lakini tukapanga tutakuwa na muda fulani wa ndoa yetu, alafu baadaye tutakuja kupata watoto. Na tukaweka mpango na mwaka wa kupata watoto. Wenzetu wanapangaga kumbe. Basi siku moja isiyo na jina akakutana na rafiki yake ambaye walisomaga naye zamani shule za sekondari huko Senegal. Wakakumbukana sana. Sasa mume wake alikuwa amesafiri, alikuwa ameenda kuhudhuria training, alikuwa nje ya Marekani. Alafu wakakutana na yule rafiki yake, ni mvulana, wasalimiane, I miss you, I miss you too, I miss you, I miss you three. Twende tukale baga, wakala baga, wakashiba. Na waliposhiba yule binti akapata ujauzito. Sasa kuchiti Marekani, anasema mimi ni nesi, nafanya kazi hospitalini, nilijitahidi kutumia kila aina ya asidi kuyeyusha, haikuyeyuka hiyo habari. Kwa hiyo nilijikuta nimepata mtoto. Yule bwana alipokuja kwangu, hiyo ilikuwa ni kesi mbaya ya usaliti wa hali ya juu. Kwa hiyo hapa unaponiona nimefukuzwa, mtoto nilimzaa kweli, baadaye mtoto mwenyewe naye nilipokuja kufika mahali pa kunywa pombe sana kwa sababu ya stress, mtoto alichukuliwa. Mtoto ni wa Kimarekani, kwa hiyo amechukuliwa, sijui mtoto wangu alipo, sijawahi kumuona, amechukuliwa. Huu ni karibu mwaka wa 10. Mimi mwenyewe nimeishia hapa na vyeti vyangu ambavyo mshahara wangu ulikuwa umeshafika almost karibu dola 1000 mpaka 15,000 per month, lakini ninaishia sasa, ninafanya kazi ya house girl, namsaidia huyu dada yangu anipe chakula. Ni mtoto wa anko wangu ambaye mimi mwenyewe nilimletaga huku Marekani, kwa hiyo nakaaga nyumbani kwake ndo namsaidia, na vikinitimka sasa ndio hivyo, nalazwa mara psychiatric, mara ninaishi hapa, na ni mtu ninakuwa control kwa sababu ya alkoholi, nalewa sana, sina maisha. Lakini mume wangu alifanya kitu ambacho kinaniuma na siwezi kurudi kwetu Senegali. Baada ya hizi vurugu alirudi, alienda Senegal akatafuta madalali, wakauza ile ardhi na nyumba na kila kitu. Na mama yangu hata sijui anaishi wapi, au kama yuko hai au kama amekufa. I can see kwamba mimi ndio nimesababisha tatizo kwenye familia. Kwa hiyo nakunywaga non-stop na siwezi kujisamehe kwenye maisha yangu kwa sababu ya discipline. Na Marekani siwezi kufanya kazi popote kwa sababu ya discipline. Siwezi kufanya kazi popote. Hivi niko hapa nasubiri siku yangu ya kufa. Yuko down, yuko very down hivi kwenye maisha yake. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Wapendwa, hii ni Kwaresma. Zitafakarini njia zenu. Consider your way. Katika Kwaresma hii ninakuomba tengeneza self discipline kwenye maisha yako. Dunia inaheshimu self discipline. Watu watakaofikia mahali pa malengo ya maisha yao ni wale wenye nidhamu peke yao. Kwa hiyo jitahidi sana, kama unataka mtoto wako awe mtoto kesho, tengenezee nidhamu. Yaani awe na homework ya nidhamu kuliko homework za shule. Awe na homework ya nidhamu. Nidhamu peke yake ndio inaweza ikamconnect mtu na maisha yake. Na when you lose self discipline, unapopoteza nidhamu, umepoteza kila kitu. Kwa hiyo nidhamu ni daraja. Tumsifu Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, muda wangu umeisha. Hata nimekuibia dakika chache, ni za nidhamu. Inua mkono wako juu. Baba, asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Asante kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako walioko hapa.
Na wale wanaoabudu nasi online na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Ninainua mikono yangu ya kichungaji juu yao, ninawafunika, ninawaficha katika mikono yako yenye rehema. Uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kuwafunika watoto wako. Ninaomba e Bwana utufundishe katika Kwaresma hii, utupe kuzitafakari njia zetu, utujalie kutengeneza adabu, kutengeneza nidhamu katika maisha yetu. Bariki kila mmoja aliyeko hapa na wale wanaoabudu nasi online na wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Tazama, wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Wabariki watoto wako sasa na milele, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Baba, ninaomba usikubali dhabihu na sadaka zetu tunazokuletea madhabahuni pako asubuhi ya leo. Ninakusihi e Mungu Mwenyezi, utubariki na utubariki sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea, inamisheni vichwa vyenu, pokee mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Ninaomba uketi katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo. Hii ni Kwaresma. Kitabu hiki ni kitabu nilichokiandika, kinaitwa Kujitunza Nafsi. Ni kitabu kinachozungumza juu ya discipline, adabu. Na ni kitabu ambacho kimehaririwa na watheolojia Professor Godson Maanga PhD. Na tumeangalia juu ya psychology na knowledge, kama nilivyosema, discipline is the branch of knowledge. Kwa hiyo ninaomba sana upate nakala ya kitabu hiki wakati wa Kwaresma kwa tafakari wewe binafsi. Kitabu ni shilingi 20,000, lakini kuna mtu ametoa sadaka yake amelipia 10,000. Kilikuwa kinauzwa 20,000 tangu nimekizindua, lakini kwa sasa kitauzwa shilingi 10,000, kimelipiwa hiyo 10,000 nyingine. Mfadhili amelipa kwa moyo wa dhati kama sadaka yake ya Kwaresma, na mimi siwezi kuificha hiyo sadaka ya mtu aliyotoa. Sasa ninaomba hichi kitabu kinapatikana pale nje, lakini pia utakiweka hata hapo barazani. Lakini tunaomba wale watu ambao wangependa kutoa sadaka yao. Unajua tunakazana kutengeneza nidhamu ili tuweze kuwa na taifa bora na jamii bora na familia bora. Nina mashule ya sekondari. Kitabu hiki kinaweza kusomwa na mwanafunzi wa shule ya msingi, lakini pia wa sekondari, hasa wale wa sekondari ambao wameanza kufika maeneo ya kubadilika na kupevuka. Hichi kitabu kinawafaa. Ninaomba watu wenye mapenzi mema wanaoweza kutoa sadaka ya Kwaresma, ukalipa shilingi 10,000, alafu hichi kitabu tukapeleka kwenye mashule yetu ya usharika wetu wa Kijitonyama. Tuna mashule yanayotuzingira, lakini tuna vyuo vinavyotuzingira hapa, na chuo cha sayansi, chuo chetu cha ustawi wa jamii, tuna chuo cha Tudako, tuna chuo cha Tumaini University, tuna chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam pamoja na ardhi na vyuo vikuu vingine vinavyotuzunguka na Kariuki hapa University. Ninaomba ufadhili wa dunia nzima, watakaopenda kulipa shilingi 10,000 ukanunua kitabu kikamsaidia mtu kutengeneza discipline. Nataka wafanyabiashara wenye discipline, wafanyakazi wenye discipline, tunawataka wanasiasa na viongozi wa kesho wenye discipline, tunawataka wachungaji na mapadri wenye discipline. Ninaomba utusaidie uwe misionari pamoja nasi katika Kwaresma ya mwaka huu kwa kutuma shilingi 10,000 au vitabu ambavyo unaweza ukavinunua kwa ajili ya sadaka ya kumbukumbu, sadaka yako ya Kwaresma unayoweza kuitoa. Ninaomba unaweza ukatuma kwenye namba zangu za simu, namba zangu za kichungaji, ukaniambia jina lako na sisi tutaendelea kuliombea. Nani ajuae Ukipanda mbegu ya kumtengeneza mtoto wa mwenzako, Mungu atatengeneza mtoto wako nyumbani. You never know. Kwa hiyo ninaomba sana kwa Kwaresma hii, wale ambao watapenda kuwa wafadhili na wamisionari pamoja nasi wafanye hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Ninaomba uhakikishe unafanya hivyo. Toa sadaka yako nzuri, na ukiendelea kutafakari njia zako, endelea kuomba Mungu, lakini kujirekebisha. Nidhamu sio uvuvio, nidhamu inatengenezwa. Ujitahidi kutengeneza nidhamu, adabu, discipline kwenye maisha yako. Nakutakia siku njema. Tunafikia mwisho mwema wa ibada hii kwa kutoa sadaka, na wale walioabudu nasi online na kwa njia ya radio, ninaomba watoe sadaka yao kwenye namba zile zinazoonekana pale. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uende ukauone mkono wa Bwana. Mungu akupe neema katika zamu ya Kwaresma ya mwaka huu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu awabariki.
Kama huendi nasi.